Kwa nini tuwe wenye busara kama nyoka? Mathayo sura 10 mstari wa 16. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Sentensi hiyo imekuwa ikiwatatiza wengi, wakijiuliza ni kwa nini Bwana Yesu alisema maneno kama hayo. Iweni na busara kama nyoka. Kwani nyoka anayo busara gani? Kwa nini hapo asingesema iweni na busara kama kobe au simba au mnyama mwingine wa mwituni na siyo nyoka? Tunafahamu katika Biblia nyoka ni mnyama aliyepoteza sifa kuliko wanyama wote aliowaumba Mungu. Kadhalika ni mnyama aliyelaaniwa kuliko wanyama wote. Katika Biblia mnyama anayefananishwa na shetani ni nyoka peke yake, tofauti na wanyama wengine kama njiwa ambaye anaonekana akimwakilisha Roho Mtakatifu na wanyama wengine kama kondoo, ng'ombe na simba. Lakini nyoka hastahili hata kutamkwa kwenye vinywa vya Wakristo kwa sifa yoyote njema. Lakini hapa Bwana anamtaja. Na zaidi ya yote Bwana wetu Yesu anatuonya na kutuambia, basi iweni na busara kama nyoka. Hivyo leo hii tutajifunza ni busara gani nyoka aliyokuwa nayo mpaka Bwana Yesu anamtaja. Awali ya yote, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza wa mlango huo wa 10, utaona kuwa maneno hayo Bwana Yesu alikuwa anawaambia wale wanafunzi wake 12. Muda huo huo alikuwa anawapa maagizo ya msingi ya kuzingatia katika kwenda kuifanya kazi ya utumishi. Na ndio hapo tunakuja kusoma huo mstari wa 16 akiwaambia maneno haya akisema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Umeona, hao ndio walioambiwa katika kutumwa kwao wanapaswa wawe na tabia kama kondoo katikati ya mbwa mwitu na sio kama simba katikati ya mbwa mwitu. Hii ikiwa na maana kuwa watakapotendewa mabaya au watakapopigwa au watakapoudhiwa wasirudishe baya kwa baya, bali wajifanye kama kondoo wasioweza kufanya lolote. Bwana alikuwa anayo maana ya msingi kabisa kuambia hivyo, kwa sababu alijua umuhimu wake katika kuziokoa roho za watu. Na ndiyo tabia tuliyokuja kuiona kwanza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kisha baadaye kwa mitume wake. Sasa baada ya hapo ndipo akawapa agizo hili kwamba wawe na busara kama nyoka. Je, ni busara gani aliyokuwa nayo nyoka? Nyoka anavyozungumziwa hapa ni nyoka kama alivyokuwa katika asili yake pale Eden. Embu jaribu kufikiri kidogo. Adam na Hawa, watu ambao Mungu alikuwa anazungumza nao uso kwa uso, wakisikia sauti yake kila siku ikipita bustanini kwa kipindi cha muda mrefu sana, wakiyatimiza maagizo yake yote aliyowapa kwa muda mrefu, kwamba wasile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Halafu kirahisi tu ndani ya siku moja wakate shauri waache kuyatii maagizo ya Mungu na kuasi. Usidhani jambo hilo ni jepesi kulifikia. Inahitaji ushawishi na maarifa na busara ya hali ya juu sana. Nyoka alijua kabisa ili kuwapata wale hapaswi kutumia nguvu ya aina yoyote. Kama angejaribu kufanya hivyo, basi yeye mwenyewe angejikuta katika hali mbaya sana ya matatizo. Adam asingemvumilia. Alijua kabisa hapaswi kutumia maneno ya kufuru kwa Mungu wao. Kama angefanya hivyo, basi Adam asingemvumilia pia kwa hilo. Alijua kabisa kuzungumza na Adam ni ngumu, hivyo akatafuta njia mbadala mahali palipo dhaifu ili afanikishe mpango wake wa kuwadondosha. Alitumia busara nyingi kuupindua mpango wa Mungu uliokuwa ndani ya wanadamu. Hivyo, japo aliruhusu busara yake itumiwe vibaya na shetani, lakini bado mbele za Mungu alionekana kuwa ni mnyama mwenye busara nyingi. Vivyo hivyo na wale wanaotumwa na Bwana kuipeleka Injili, Bwana Yesu anawaambia, iweni na busara kama nyoka. Alimaanisha kuwa huko endako watakutana na watu waliojikita katika misingi ya imani zao potofu. Hata ufanyaje huwezi kuwang'oa mahali walipo. Shetani ameshawahubiria kwa miaka mingi kwamba akitokea mtu mwingine anayewaletea habari za imani nyingine zaidi ya hiyo waliofundishwa, wasiipokee au kuiamini. Hivyo kama huyo anayetumwa kuipeleka Injili hataweza kutumia busara kuwahubiria habari mpya ya wokovu katika Kristo Yesu na uzuri wake, basi anaweza kujikuta anampoteza kondoo yule.
au anajitafutia matatizo yeye mwenyewe yasiyo ya lazima. Leo inasikitisha kuona mtu anasema ni mtumishi wa Kristo na ni mhubiri, lakini mambo anayoyafundisha kwa watu ambao wapo katika misingi ya imani nyingine ni mbali na Ukristo. Haina busara kabisa. Utamkuta anakutana labda na mtu pengine haamini katika kula nyama ya nguruwe, lakini yeye kwa sababu anajua kuwa nguruwe si kitu mbele za Mungu, badala ya kumfundisha mambo ya msingi, halafu kwa jinsi atakavyoendelea kukua kiimani, baadaye ndipo amwambie na habari hizo pia. Jambo la kwanza ataanza kwa kumwambia nguruwe si dhambi. Ataanza kuambia dini yenu ni ya kigaidi. Ataanza kuambia mnaabudu majini. Unadhani itakuwa ni rahisi kumvuta mtu kama huyu kwa Kristo? Jibu ni hapana. Kinyume chake utazua migongano na malumbano na kusababisha jina la Mungu kutukanwa. Mtume Paulo katika safari yake ya kutangaza Injili alikutana na watu wengi tofauti tofauti, lakini alifanikiwa kuwageuza wengi wao kwa busara ya Roho iliyokuwa ndani yake. Tunasoma hayo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 20 mpaka ule wa 23. Paulo anasema, nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Aliandika pia, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Unaona hapo, busara inahitajika sana katika kuhubiri Injili. Bwana atusaidie tuipate. Bwana kubariki. Shalom.